Yes, bwana, baada ya kumalizika kwa mchezo wa Simba dhidi ya Namungo pale kwenye uwanja wa Uhuru, alisikika afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally alisema kwa kukosekana kwa kocha kwenye klabu ya Simba mara baada ya kuondoka kocha wake mkuu ROBERTINHO, kuna majina mengi sana yanahusishwa. Miongoni mwa majina hayo ametajwa Nabi, ametajwa na kocha ambaye alishawahi kupita. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema hata kocha gani yule Pitso Mosimane ameshakosa timu huko. Lugano, unaona nafasi wa hawa makocha wote kuja kwenye klabu ya Simba?
Kwa makocha ambao wanatajwa sana, kwanza Nabi, Sven Vandenbroeck,
Kocha zamani.
kocha wa zamani wa Simba, lakini pia anatajwa Mosimane, Pitso, kocha ambaye ameleta mafanikio makubwa kwenye soka la Afrika, hasa Afrika Kusini mpaka Misri kaenda kufanya mambo makubwa. Wanatajwa hao sana, lakini kuna kocha mmoja ambaye mimi ndo nampa nafasi kubwa kutoka pale ASEC Mimosas. Huyo ni kocha anaitwa JULIEN CHEVALIER. JULIEN CHEVALIER ni Mfaransa ambaye anaifundisha ASEC Mimosas. Nikianza kuangalia kocha, ukimwangalia Pitso Mosimane, ukiniambia atakuja kufundisha Simba, hapana. Hiyo hapana. Yaani sijafikiria kabisa kwamba anawezekana kaja kufundisha Simba.
Huyo ambaye unaizungumzia kwa kutoka ASEC, unahisi anaendana ASEC na Simba, kutoka ASEC kuja Simba, unahisi ni sahihi?
ASEC. Kwa daraja la ASEC Mimosas na Simba ni daraja ambalo kwanza Simba inaweza iko juu zaidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo yule Julien inawezekana akapata urahisi sana wa kujiunga na Simba kama mambo yataenda vizuri, kwa sababu maneno yanayozungumzwa ni kwamba ana wao kwenye mazungumzo na makocha tofauti, lakini huyo ni mmojawapo. Na huyo kocha Julien alishawahi kutakwa na Yanga. Kuna tetesi ambazo zilipita mara baada ya Nasreddine Nabi kuondoka, naye alikuwepo kwenye rada zile za kutakwa na Yanga. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye Yanga nao walichungulia msimu uliopita, kwa taarifa ambayo tulizipata kwamba ni kocha ambaye walikuwa wanamtaka, ni kocha wa Kifaransa ambaye pia ashawahi kufundisha timu ya taifa ya Togo akiwa kocha msaidizi. Lakini alishawahi kuwa kocha wa ASEC Mimosas kwenye academy zao kabla ya hapo. Kwa hiyo ni kocha ambaye ASEC Mimosas wanajua uwezo wake, wakampa nafasi ya kwenda kujifunza sehemu nyingine, na baadaye akamrudisha akasema pale kuna mtu tunamtaka awe kocha. Na huyo ndo ambaye Simba nadhani kuna uwezekano mkubwa sana wa kupatikana kwa kocha. Kama kuna makocha wengine ambao wako kimya kimya, lakini tetesi ambazo zinazungumzwa sana ni makocha hao ambao wanazungumzwa, Nasreddine Nabi, anazungumzwa, tulikuwa tunamuita Sven Vandenbroeck Kishingo, wengi anamuita hivyo. Pitso Mosimane anazungumzwa, lakini nikianza kumchambua mmoja baada ya mwingine, Nabi kwa mazingira ambayo ameenda, hatua alizopiga kwenda mbele, kurudi nyuma, aje tena Tanzania, kuna mawili. La kwanza unaweza ukafikiria labda aone kabisa amefeli au hakuna safari nyingine inaweza kaendelea. Cha pili, sasa hapo nazungumzia uwezekano, au amependa mazingira ya Tanzania au amependa vibe za Tanzania, asipende sana pesa, hapo inaweza ikamsababisha kwa hivyo. Lakini kwa nafasi alipofika Nabi, maana yake anaweza kwenda kuhudumu kwenye timu kubwa zaidi za Simba na Yanga. Kurudi Tanzania kwake naona ngumu, lakini ukija kwa Kishingo naye nafasi alizofika, kucheza kuongoza timu kubwa, Wydad Casablanca anaingia mpaka fainali, akienda pale Belouizdad pia akienda kufundisha, unaona kabisa kwamba zile ni timu kubwa ukifananisha na Simba na Yanga, timu zetu za Tanzania. Kwa hiyo sidhani kama mahesabu yake kama sio kufeli akisema anarudi, lakini kuna taarifa ya wote hao wawili kwa maana ya Sven Vandenbroeck lakini pia Nasreddine Nabi wanahitajika Afrika Kusini. Sasa ukiliangalia soko la Afrika Kusini, ukiangalia na Tanzania, unaona Afrika Kusini kuna nafasi kubwa. Na kuna sehemu pia amenukuliwa Sven Vandenbroeck akisema kwamba Afrika Kusini ni sehemu sahihi sana kwa yeye kwenda. Yaani kwa maana kwamba kule kuna ubora sana kwenda kuliko Tanzania. Ila sasa yani manake ukiangalia ile posti na jinsi alivyonukuliwa, yani Tanzania inapewa nafasi baada ya kushindwa kupata malisho Afrika Kusini. Kwa hiyo mimi simuoni kama kuna uwezekano kabisa Wa Sven Vandenbroeck kurudi tena Tanzania kwenda kufundisha Simba. Ingawaje unaweza kuangalia vigezo baadhi ambavyo sasa visiangalie sana pesa. Sasa tunarudi kama ilivyokuwa kwa Nasir Nabi, hata kwa Sven Vandenbroeck kwamba naye kama hataangalia sana pesa atakuwa amemisi mazingira Tanzania, amemisi vurugu za Simba na Yanga, amemisi, unajua mashabiki wa Tanzania wana upendo mkubwa sana. Yaani asikwambie mtu, kocha yoyote ambaye anafanya vizuri hapa Tanzania, yani mashabiki jinsi wanavyomkea anatamani tena kurudi. Hata wachezaji ambao yani ukicheza Tanzania, ukienda huko unazidi kupakumbuka Tanzania kuja kucheza tena kutokana na mazingira ambayo umekutana nayo, ila sasa ufanye vizuri. Sven Vandenbroeck ashaikutana na changamoto mbili tatu. Kuna kipindi ilikuwa Simba anaivusha nadhani kwenye hatua ya makundi, walikuwa nasema timu haichezi vizuri, huyu kocha sijui hatufai sijui. Kwa alishakutana na mbishembishe hizo za kudharauliwa, akakomaa akaipeleka hatua nyingine, ndo akaachia akaibwaga manyanga Simba. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na urahisi kwake kurudi huku kama yale bado atakuwa nahisi na machungu yale yale kwamba Simba ni aina gani na vitu kama hivyo. Tukirudi sasa kwa JULIEN CHEVALIER, tunaweza kaona kama ni kocha ambaye ana urahisi wa kufika, kwa sababu ukiangalia hata kule alikofikia, kwanza alitoka kwenye academy ya ASEC Mimosas, kafundisha, akaenda kuwa msaidizi pale Togo, amerudi kupewa kuwa mchezaji, kuwa kocha wa ASEC. Maana yake ana safari kubwa sana ya kuwaprove watu, na Simba ni timu ambayo mara nyingi imekuwa ikifika kwenye hatua kubwa. Kwa anajiona kwamba akifika Simba, kwa heshima ambayo Simba pia imefika kwenye AFL, anaona kabisa akifika Simba atakuwa na profile kubwa. ASEC hawakuingia AFL, kwa miongoni mwa zile timu kubwa uwezo ukawajumuisha, na Simba ina nafasi ya 7 Afrika kwa ubora. Kwa hiyo yeye kutoka kule kwenda kwenye timu yenye nafasi ya 7, maana yake anaongezeka zaidi. Ukija kwenye ligi Tanzania ni ligi namba 5. Kwa hiyo kutoka kwenye ligi ambayo iko chini ya hapo, sawa, ukipanda juu ukija Tanzania maana yake umekuja sehemu bora zaidi. Kwa hiyo Julien namuona kama ni kocha ambaye kwa makocha ambao wanazungumzwa kwa Mfaransa huyo ana nafasi kubwa ya kutua Simba kuliko makocha wengine hao wote, kutokana maokoto, lakini pia na sehemu ambako anatokea.
Baada ya kuondoka kwa ROBERTINHO, sauti nyingi sana zilikuwa zinasikika zikisema Juma Mgunda, Juma Mgunda. Na kadri siku zinavyozidi kwenda jina hili, sauti hizi kama zinapungua hivi. Nafasi ya Juma Mgunda ipo wapi? Mbona kama washabiki wanaanza kumsahau Juma Mgunda kama kocha?
Nadhani ni kuridhika tu kwamba bwana basi ndo wameamua viongozi, kwa sababu kwa maana kipindi hiki kulikuwa na umuhimu sana wa kumwachia Juma Mgunda aweze kuiongoza Simba. Juma Mgunda anaachiwa kwa sababu kubwa, kwanza ana rekodi nzuri akiwepo ndani ya Simba. Ana rekodi nzuri akiwepo ndani ya Simba. Anamwachia kocha ROBERTINHO timu ya Simba. Alikuwa ametoka Malawi, amechukua pointi zake kule, akaja hapa, amemwachia sehemu nzuri. Yaani kumwacha Juma Mgunda kwanza kutokuwa msaidizi wa ROBERTINHO, walikuwa na yua Simba. Mimi nishawahi kukuambiaga kabisa kwamba kocha anakwambia njoo aje na benchi lake la ufundi, wasaidizi si nini nini. Kuna baadhi ya vitu vitamshinda. Kuna baadhi ya vitu tabia za wachezaji wengi wa kibongo wakiwepo na Mbongo, Simba walikuwa wanafanikiwa sana. Suleimani Matola alipokuwa anaisaidia Simba, anasaidia kocha, tabia za mchezaji si nini si nini, vitu vingi sana. Kocha inawezekana akafikiri wachezaji wengi wa Kitanzania ni kama professional wengine, si ndio? Lakini akiwepo Matola, muda mwingine anaweza akamwambia hata kipindi hicho labda Mkude au nani, akamwambia kwa ukali, acha upuzi huo, acha hivi bwana, fanya hivi. Kocha anaweza akamwambia kitu hata labda hajakielewa mchezaji, akaona ni fresh tu, umeelewa? Kwa hiyo kuwaleta wote makocha wote wa kizungu, wote ambao hawajui mazingira halisi au kuna wachezaji na tabia zetu. Ndio hapo mimi niliwaambia Simba kabla hajamuondoa Matola, akamwambia kumuondoa Matola kwenye hii nafasi ni kosa. Okay, walimuondoa Matola, walimuondoa na Mgunda, wakabakia wazungu. Sasa ameondoka ROBERTINHO, mtu pekee ambaye alikuwa na uwezo wa kupambana. Unajua Mgunda, ukiachana na Matola, Mgunda ana sura fulani hivi ya kuwa kocha. Hata wale kumuita baba, bwana fanya hivi, watakuheshimu tu. Umeelewa? Na ukiangalia rekodi pia inambeba Mgunda, na kile alichokiacha Simba inambeba Mgunda.
Pale ambapo alipeleka Simba na Mbeba Mgunda kumpa Kadena kuwa kocha caretaker wa sasa hivi, hapo Simba nikajua tu wameboronga. Kwa hiyo nadhani ni kumkosea tu heshima. Nadhani kitu ambacho kimemwangusha Mgunda ni rangi zetu tu, kwamba sisi ni weusi. Akija mzungu kwenye nafasi ambayo wewe upo, atapewa nafasi mzungu, hata kama mimi na degree sawa au na degree mbili. Atakuja mzungu ambaye hana hata degree, maadamu anajua Kiingereza tu, ataambia mpeni huyu, kwa sababu tuna tabia hizo.
Tumalize na hii ya mwisho. Wakati Simba yote yanaendelea haya, tunafahamu timu ama kikosi kipo chini ya Kadena dhidi ya Selemani Matola. Wakati huo wanafanya taratibu ya kuweza kumpata kocha mpya. Hivi karibuni suni, mapema kabisa, tunakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa. Simba unaiona wapi kwa hawa makocha waliokuwa nao sasa hivi, wakati bado kocha hajapatikana?
Wakati huu kocha hajapatikana, kuna changamoto kubwa sana. Unajua kuna kitu wanasema heshima ya dressing room, si ndio? Yaani wachezaji wanamheshimu vipi kocha wao mkuu, umeelewa? Wanapokea vipi maagizo na wanaenda vipi kuipambania timu. Simba saizi imevurugika kusema ukweli, katika migogoro ambayo Simba siku za hivi karibuni wamekutana nayo, huu ni mgogoro pia mkubwa. Yaani kocha haelewi, viongozi hawaelewi, wachezaji hawaelewi. Hakuna muunganiko, hata na mashabiki nao hawaelewi. Umeelewa? Kwa hiyo kikosi hiki ambacho kimecheza na Namungo wametoka kwa kufungana goli 1-1, unaenda kukutana na ASEC Mimosas, wanaenda kukutana tena. Maana yake ni nini? Mashabiki kwanza wako chini. Hapa katikati Simba nilitegemea sasa pengine wangekuwa na michezo ya kirafiki mingi ambayo itarudisha morali, lakini wakati huo kocha tayari kashafika, anajaribu kuangalia mifumo tofauti. Inawezekana akachelewa kumleta kocha, kocha akaita falsafa zingine, wachezaji wakashindwa kuingia kwenye falsafa ya kocha, wakapigwa nyingi na timu ambayo Simba ilikuwa inajulikana kabisa kwamba ni rahisi sana kumpasua ASEC Mimosas. Kwa hiyo mimi naona kuelekea kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa.